Hawakujui. Mungu, tunaomba Bwana watu wako wakafunguke, wakajue kwamba Yesu ni uzima, Yesu ni kila kitu, Yesu ni amani, Yesu ndiye anayetutunza, Yesu ndiye anayetutetea na kutupigania. Hatuwezi kujipigania wenyewe, maana hii vita sio ya kwetu, ni vita yake. Yeye aliyetuita ni mwaminifu sana na wala hatatuacha. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako. Tunaombea wanaoumwa, jina la Yesu ni uponyaji, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Tunaombea walioteswa na kufungwa na ngome mbalimbali, jina la Yesu linafungua, wakafunguliwe kwa jina la Yesu. Tunauliza deliverance kutoka kwenye roho mbalimbali zilizowafunga watu, minyororo yote ikakatike katika jina la Yesu Kristo. Jina hili la Yesu ambalo ni ngome imara, ambalo wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama, ambalo ndilo linaloshikilia kila kitu. Ile minyororo ikakatike, milango ya magereza ikafunguke, watu wako wakatoke katika jina la Yesu. Haleluya. Tunakushukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu, wewe ambaye labda ulikuwa hujamjua huyu Yesu na hujaelewa undani wa Yesu, labda sasa Mungu amekufungua, umeweza kuelewa. Na hata kama hujaelewa, usiniache nilivyo, atakuelewesha zaidi. Anapokuja kukaa ndani yako, anajidhihirisha zaidi kwako, anajifunua zaidi kwako, nawe utazidi kumjua. Basi omba sala hii, fatisha au omba kwa maneno yako. Bwana Yesu, ninakupokea leo ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe kwa kulikataa jina lako. Leo ninakupokea, ninakukubali. Nifundishe kutembea na wewe. Nijaze na Roho wako Mtakatifu. Umesema mtu hafiki kwa Baba pasipo mimi. Basi Bwana Yesu, nataka kufika kwa Baba, hivyo nakuja kwako Yesu. Nipokee na kupa maisha yangu. Amen. Basi kama umeomba hiyo sala, mtumishi wa Mungu, umekwisha kumpokea Bwana Yesu, naye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea kusoma Biblia, endelea kuomba, nenda kanisa la kiroho ukapate kumjua huyu Yesu zaidi zaidi sana. Kama gotini, soma neno, mwambie Yesu, jifunue kwangu, nataka nikuone. Atajifunua huyu Yesu. Tuimbe tena hiyo pambio.
Huyu Yesu yuko kwa ajili yako.
Yuko
Huyu Yesu atakufuta machozi. Huyu Yesu ataondoa aibu yako. Huyu Yesu atakutunza.
Yesu
Huyu Yesu yuko kwa ajili yako. Huyu Yesu atakufuta machozi. Huyu Yesu atakusamehe dhambi zako.
atakusamehe dhambi,
Huyu Yesu atakutunza.
Haleluya. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo umetulisha tena, umetugusa tena, umewagusa tena watu wako. Tunakubariki na kukutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Libarikiwe jina lako. Haleluya. Amen, amen, amen. Huyu Yesu yuko kwa ajili yetu.
Huyu Yesu atatufuta machozi.
Tusamehe dhambi.
Huyu Yesu atatusamehe dhambi zetu. Huyu Yesu atatutunza.
Haleluya. Glory to God. Haleluya. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda sana kumshukuru mtumishi wa Mungu, dada Mary Kajuna kwa neno mchana wa leo. Tarajia kila mmoja aliyopo kwenye Facebook, YouTube, conference call amebarikiwa. Mungu akuzidi kukubariki. Basi.
Basi tunapoingia katika kipindi cha matoleo, kumtolea Mungu shukrani zetu kwa Jumapili ya leo. Tutawekewa matangazo kwenye mitandao jinsi ya kutoa matoleo. Napenda kuwakaribisha Praise and Worship.
Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Msifu Bwana, msifu
Fuatilia kwenye mitandao. Asante Bwana kwa sababu tunajua kuna mbegu imepandwa kwenye maisha yetu na kwenye maisha yao. Tunakushukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo zimetolewa kwenye madhabahu hii mchana wa leo na sadaka zote zilizopita. Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamejitoa, wametoa pesa zao, wametoa muda wao, wametoa mawazo, wametoa kitu chochote kile ambacho wamekitoa kwa ajili ya huduma hii. E Mungu, tunakushukuru kwa ajili yao. Tunawabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bariki kazi za mikono yao, bariki ndoa zao, bariki biashara zao, bariki makapu yao, bariki chupa zao za mafuta, bariki watoto wao, wabariki wanapoingia na wanapotoka, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi sana tunaomba wabariki kwa baraka hii Mungu, wakakujue wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakakuishie wewe, wakakupe wewe maisha yao, kwamba Bwana siku ile utakaporudi kuchukua kanisa asiwepo hata mmoja atakayebaki, bali wote wakachukuliwe na wewe. Tunakushukuru e Mungu kwa uaminifu wako, na tunaziombea hizo sadaka Mungu zikafanye kazi yako kwa uaminifu, ile kazi ambayo umezikusudia zikaweze kufanya. Mungu tunakushukuru. Tunaendelea kuomba Bwana kwa ajili ya wale wote ambao hawawezi mchana wa leo hapa kwenye community yetu ya Watanzania Columbus na hata majirani zetu Kenya, Uganda, Wanyarwanda, wa Burundi. Tunaomba uponyaji juu ya kila mtu ambaye hawezi. Katika jina la Yesu tunatuma uponyaji kwao. Tunauliza wale ambao wamechoka ukawatie nguvu, wale ambao Bwana wanahitaji, kutana na mahitaji yao Bwana, provide ye Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Wale ambao hawana amani ukawape amani mchana wa leo. Wale ambao mioyo yao ina huzuni, kafute huzuni zao Bwana, kawape faraja, kawatie nguvu, maana faraja unayotoa wewe sio kama faraja atoayo mwanadamu. Amani unayotoa wewe sio ile amani tunayopewa na ulimwengu, bali ni amani ya kimungu ambayo inapita amani zote. Baba, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako ambao wako kwenye madhabahu hii mchana wa leo. Unawajua kila mmoja wao, unajua wanapopita, unajua haja zao, unajua shida zao, unajua shida zetu wote Mungu. Baba, kakutane na hizo haja za mioyo yetu sawa sawa na ahadi zako juu ya maisha ya watoto wako. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu unastahili. Basi tunafunga ibada yetu ya leo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni Ni Bwana.